Mheshimiwa, kwanza hongera kwa tukio hili.
Shukran, nashukuru sana.
Idea ilikuwaje ya kuanzisha jambo hili kubwa kama ambalo tunaliendeleza leo?
Kama ilivyosemwa, wazo hili lilitokana na mjumuiko wa Wanadodoma ambao walikutana katika msiba, na katika msiba ule walikutana watu wa siku nyingi ambao walikuwa hawajawahi kukutana katika miaka mingi sana. Kwa hiyo wakaona kwamba kuna haja ya kuanzisha kundi sogozi, kwamba kundi la WhatsApp la kuwaleta watu pamoja wa Dodoma wa miaka ya zamani ambao wamezaliwa na kukulia hapa na ambao wengine wako ndani ya Dodoma, wengine wako nje ya Dodoma. Kwa hiyo wazo hili likaanzia hapo na baadaye ikaonekana kwamba lifanyike tukio moja kubwa la kuwaleta pamoja, na baada ya kuja na wazo hilo, na mimi waliniomba niwe sehemu ushiriki wa wazo hilo na nikakubali kusaidia maandalizi na ufanikishaji wa zoezi hilo. Na ndio maana leo tumefika hapa kwa sababu ya mawazo hayo, lakini yamekuwa ni mawazo mazuri, mawazo chanya ambayo yana mustakabali mzuri kwa ajili ya kuijenga Dodoma yetu. Na tumefurahi kwamba leo tumekutana watu ambao tulikuwa hatujawahi kuonana kwa miaka mingi sana. Tumepata nafasi ya kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki, lakini vile vile tumepata nafasi ya kucheza michezo mbalimbali kwa kushirikiana na Bunge Sports Club, lakini pia tumepata nafasi ya kwenda hospitali pale hospitali ya mkoa kwa ajili ya kutoa sadaka yetu kwa wagonjwa siku ya leo ambao tumelisha chakula, na baadaye pia tumepata nafasi ya kuangalia sehemu ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana kwa watu ambao hawatoki katika jiji la Dodoma, ambao wanakuja wana wagonjwa wao pale hawana sehemu ya kulala, wamekuwa wakilala nje, wakilala chini. Kwa kama mbunge nimeona kwamba kupitia tamasha hili pia nitakwenda kufanya jambo pale kwa ajili ya ujenzi wa sehemu nzuri yenye staha ambayo itawaweka hawa wageni wanaokuja kwa ajili ya kuangalia wagonjwa wao.
Mheshimiwa, pengine huu ni mwanzo, tutarajie itakuwa na mwendelezo, lakini pia ushiriki wa watu ambao wanatoka pembeni ya nje ya wilaya yetu ya Dodoma mjini, kuna uwezekano wa wao kuwashirikisha pia kwenye kulisukuma hili gurudumu?
Leo ndo tumeanza, tunategemea kwamba kila mwaka mwezi wa 6 tutakuwa tunafanya tamasha hili na kila mwaka litakuwa linazidi kuendelea kuboreshwa. Na hata leo pia tunao watu waliotoka nje ya viunga vya jiji la Dodoma, tuna watu ambao wametoka katika mikoa mbalimbali, na natumai pia kwa mwakani tutapata watu mpaka kutoka nje ya nchi ya Tanzania ambao kwa mwaka huu walionyesha nia, lakini sema tu kwamba tangazo lilikuwa la muda mfupi kwa wameshindwa kuwahi, lakini naamini mwakani tutakuwa na watu wengi zaidi kwa sababu mwitikio mwaka huu umekuwa mkubwa sana. Hatukutegemea kupata watu wengi hivi.
Pengine watu wanafikiria kwamba ukiwa kama mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Dodoma mjini ndio umeweza kuandaa hili, na hawa ambao wanatoka kwenye wilaya zingine ambazo tofauti na jimbo lako wanakuwa na uzito kushiriki, kwako unalizungumziaje?
Swala la ushiriki ni hiari ya mtu na sisi tumeweka milango yetu wazi, kila mmoja anaweza kushiriki. Kwa nitoe rai tu kwa wale wote ambao wako tayari kuungana nasi katika jambo hili, sisi tunawakaribisha sana, maana jambo hili halibagui sehemu ya kijiografia wala jambo lingine lolote. Ni sisi wana Dodoma tuko pamoja, basi hiyo ndo.
Mheshimiwa, tumeona pia kuna wachezaji ambao wameshiriki kwenye kufanya harambee ya upatikanaji wa mifuko ya saruji, lakini pia kuna viongozi wengine ambao pia wamesapoti ile. Pengine ombi lako au rai yako kwa watu wengine ambao pia wanatamani kuweka mchango wao kwenye kuisukuma ili gurudumu ili kukamilisha ule ujenzi ambao umeuanzisha.
Kama nilivyosema hii ni hiari, lakini mimi kama mbunge nilikuwa nishapanga siku nyingi kwamba nitafanikisha jambo hili. Kwa hiyo yote ambaye yuko tayari kuniunga mkono namkaribisha, lakini kiukweli kabisa kwamba hatutafanya zoezi la kuchangisha sana kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tumeshalipangilia muda mrefu, ni zaidi ya miaka 3 hivi sasa wazo hilo limekuja. Lakini pia hatufungi milango kwa wale ambao wako tayari. Nawashukuru sana rafiki zangu Aziz Ki na Diara ambao wametuunga mkono katika saruji, lakini pia nimesikia rafiki zangu wengine hapa. Kwa naamini ndani ya muda mfupi tutaanza ujenzi na kitakamilika kwa kweli.
Mheshimiwa, ukiwa umekuwa ukitoa idea ya vitu mbalimbali, tulikuwa kule tulipata chai pamoja na walimu. Leo pia Abbas Tarimba amekupongeza, amesema anajifunza vitu kutoka kwako. Na vipi viongozi wanakufuata kuambia bwana, natamani jimboni kwangu nifanye jambo fulani, nipe idea fulani?
Hivi vitu sasa hauwezi kuwa mchoyo, na tunashirikiana na viongozi wengine. Inapotokea jambo la namna hiyo tunashirikiana kwa sababu Kwani mimi mtu mwingine akifanya inanidhuru, aniathiri. Lakini kikubwa tu ni kwamba sisi tutaendelea kuja na mawazo mbalimbali ya kibunifu kwa ajili ya kuliendeleza jimbo letu la Dodoma mjini.
Mheshimiwa, tumeona ukiwasikiliza malegend wenyewe wanatamani zaidi muifanye kwa ukubwa, mwafikie malegend wote wa Tanzania, kwa sababu nyinyi mmekuwa mfano. Haijawahi kufanyika malegend wowote wakaguswa wakafanyiwa jambo kama hili, na wao ukiwasikiliza wanatamani waweze kukutana na malegend wengine wa nchi nzima. Wao umekuwa kama mfano. Unaona mkifanya hivyo misimu miwili mitatu ijayo?
Hatua tumeianza leo, kila jambo linawezekana. Kama nilivyosema, tumeanza leo, ndo mara yetu ya kwanza, tutaendelea kuliboresha, naamini tutafikia huko ambako kila mmoja ananuia tufike.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.